Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Wilaya ya Karagwe imefanikiwa kuokoa maisha ya waumini wa kanisa la Omukilembo la mchungaji ambaye jina lake halikufahamika, anayesadikiwa kutoka nchi jirani ya Uganda, lililo katika kijiji cha Lukole kilichopo kwenye kata ya Ihanda, waliokuwa wamefichwa katika kanisa hilo wakitibiwa na mchungaji huyo kwa njia ya maombi yaliyokuwa yakienda sambamba na upigaji wa ramli, huku akitoa vitisho kwa wanaoonyesha nia ya kwenda kupata huduma ya matibabu kwenye zahanati, vituo vya afya na hospitali pale wanapougua. Waumini wa kanisa hilo waliokuwa wakisumbuliwa na magonjwa aina mbalimbali wamekutwa wamelazwa ndani ya kanisa hilo huku wakiwa na hali mbaya sana kiafya, jambo lililomlazimu mkuu wa wilaya ya Karagwe Godfrey Muhekula aliongoza zoezi hilo kuchukua uamuzi wa kuita gari la wagonjwa ambalo lililowakimbiza katika hospitali ya Nyakahanga.
Katika umri wangu nilionao sikuwahi kuona kuna kanisa ambalo kuna dawa za kienyeji, kuna shanga, kuna ndumba mbalimbali, lakini kanisa linalolaza wagonjwa. Kwa hiyo hizi ni dini ambazo zinatoka nchi jirani.
Lakini kwa baadhi ya waumini wa dhehebu hilo waliokuwa wamelazwa katika kanisa kwa nyakati tofauti, wamesema mchungaji huyo alikuwa akiwaombea wagonjwa kwa kutumia nguvu za giza pamoja na mitishamba, na alikuwa akiwapiga viboko wagonjwa wote waliochukua muda mrefu kupona, huku mmoja wa wananchi aliye katika jirani ya kanisa hilo akisema kuwa wagonjwa hao walikuwa wakipata mateso makubwa.
Kuanzia saa 4 saa 5 wanatuweka kwenye mikeka, wanatandika mikeka na kutuweka kabisa. Kwa kuomba kwako ni kama magomvi kabisa. Mimi nikawa napigwa kweli, nasikia napigwa kabisa. Kwa hiyo baada ya kusikia napigwa, nikaona kabisa nifanyeje kabisa, nikawa naikimbilia chooni. Baada ya kunitoa kwenye mkeka najisikia vibaya, huku nakimbia na kunywa maji.
Maelezo yake anayesema ni kweli, kwa sababu mimi kama jirani yake, mama alikuwa anakuja kwake hata kuniambia kwamba anapigwa. Na mimi mwenyeji nilikuwa namsaidia maji kwamba amefungwa kamba siku mbili tatu. Huyu hapa hata mwenyewe kama shahidi yake.
Na wanafungwa kamba hapo wanachapwa na fimbo.
Na wanafungwa kamba wanachapa na fimbo. Baadaye alipokuwa anafungua huyu mama ndiye nilikuwa namsaidia maji.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Karagwe Godfrey Muhekula akizungumza akiwa kwenye eneo la kanisa hilo ameliagiza jeshi la polisi kumsaka mchungaji huyo popote alipo, yeye pamoja na mke wake ambao kwa pamoja inasadikika wametoroka muda mfupi kabla ya kutiwa mbaroni. Pia amesema serikali katika wilaya hiyo itayakagua makanisa yote yaliyo katika wilaya hiyo ili waweze kubaini viongozi wa makanisa ambao wanawapotosha wananchi.
Mimi nasema ndani ya wilaya ya Karagwe na pengine mkoa wa Kagera hatutaki kuona wananchi wetu wanateswa, lakini wananchi wanapoteza maisha. Lakini diwani, nyinyi mpo, wananchi wetu wanafungwa kamba, wanapigwa fimbo, wanawekwa tunguli, wanalazwa humu siku zote hizo, pale chini wamepoteza maisha, mmekaa kimya.
Aliyekuletea hii news update ni mimi Given Mashishanga, lakini nikusihi tu mtazamaji wa Global TV, endelea kukaa karibu na social media zetu, Facebook, Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Asante and stay watch Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.